Ligi ya sasa hivi iko kawaida, unajua, tofauti na kule nyuma. Huku nyuma wachezaji walikuwa tofauti, unajua, hata katika umri, sasa hivi umri wa sasa hivi wanasema kizazi kipya, kwamba timu nzima unaweza kukuta ina vijana watupu. Sasa timu nzima ikiwa na vijana watupu, hakuna kumweleza mwenzie, kila mtu anajua naye anajua. Mwenzake akimweleza sana sana jibu atakalompa wewe unaongea sana bwana na wewe, umeona eh? Sasa hawezi kutimiza lile ambayo anaambiwa afanye nini, alitimize, sio? Unaona? Lakini huku nyuma sisi tulikuwa tunakuta masinya wale kwenye timu. Kwa hiyo mnaingia katika timu huku mkiwa mna watu ambao wanawaongoza. Watu ukikosea na kueleza kama mzazi vile. Utakuta timu ya ligi kuu inajiandaa kwa wiki 3, mwezi mmoja, alafu inakuja kucheza ligi ya Tanzania. Utakuta vilabu hivi vichache vikubwa vinafanya maandalizi kwa muda mrefu na vinasajili watu wa ukweli. Umeona? Sasa vilabu vingine vinafanya maandalizi siku chache, alafu vinatafuta wachezaji wa bei rahisi au wachezaji wa bure. Umeona? Ili mradi tu wajaze idadi ya wachezaji katika timu. Kwa hiyo unakuta hata ushindani unakuwa ni mdogo. Vinafanikiwa vilabu vichache sana. Na ndio maana hata kama tunapokwenda kimataifa tunapata matatizo. Na sio kwamba hakuna vipaji, vipaji vipo. Vipaji vipo, makipa wazuri wapo, lakini kuna tatizo moja tu ambalo hapa linapita. Unajua kila kukicha mpira unabadilika. Umeona? Sasa kama mpira unabadilika, ina maana ukibadilika unabadilika na mbinu, umeona, ufundi wote unabadilika na nini, si unajua? Kwa hiyo na nyinyi pia hasa wasimamizi wanatakiwa wabadilishe zile mbinu za ufundishaji. Na ndio maana kila siku unakuta kuna kozi za walimu. Sasa hata kwa upande wa magolikipa pia programu zao zinabadilika, unajua. Programu zinabadilika, zinakuwa tofauti na nyuma. Umeona? Kwa sababu sasa hivi hata ufungaji wa magoli ni tofauti, mbinu za ushambuliaji ni tofauti na kule nyuma, umeona? Kwa hiyo sio kwamba hakuna makipa kwamba hawana uwezo, wana uwezo, wana vipaji, lakini bado maelekezo wanaopewa na wale wasimamizi ambao wanawasimamia katika mazoezi bado haitoshelezi, kwa sababu kuna vitu vingi utakuta hawavijui. Mechi ambayo nilikuwa siwezi kuisahau katika akili yangu ni mechi ya Yanga na Sports Club Villa ya Uganda, ile finali tuliocheza pale Kampala.
Katika historia ya maisha yako.
Villa ilikuwa iko sawa sawa, iko sawa sawa katika nafasi zote, umeona? Na sisi tulikwenda kule, hakuna mtu ambaye alikuwa anadhania kwamba sisi tunaweza kurudi na nini, tuko na ubingwa. Hata washabiki wenyewe wa Yanga walikuwa hawajui kama sisi tutarudi na ubingwa. Lakini watu walishikamana, watu walikuwa wamoja, walikuwa wanatumana juu ya ubora wa Villa, lakini tuliweza kuwakabili. Waliweza kutushambulia sana, lakini watu walisimama kwa sababu walikuwa wanatumana na walikuwa na hari. Umeona? Na ile mechi ilikuwa ni ngumu kwa wakati wote wa dakika 120, kwa sababu mechi ilichezwa 120 ile mechi. Na mashambulizi mengi sana Villa walielekeza kwetu. Sisi tuliwashambulia mashambulizi machache ambayo yanahesabika tu. Na moja wapo ndio likawa goli la kusawazisha. Mimi nilichokisoma na nilichokiona ni kwamba unajua yule wakati wa nyuma alikuwa katika miliki yangu kule. Umeona? Na alikuwa anafuata maelekezo yote. Lakini baada ya kupata kazi pale, anakuwa yuko busy katika shughuli zake kwa muda mrefu sana, sikai naye pale. Sasa unajua katika vilabu kama vile kuna magrupu tofauti. Umeona magrupu tofauti yako pale. Kwa hiyo nadhani mimi napata taarifa, lakini sasa ukizifanyia kazi kwa mtu aliyeko yuko mbali inakuwa ngumu. Wewe utatoa maelekezo tu, lakini wa kuyatekeleza ni yeye. Kwa sababu kama mtu mwenye akili, una akili kichwani mwako hasa iliyotimia, utawaza au utarudisha mtiririko wako wa maisha ya nyuma, kwamba wakati naanza nilikuwa nafanya hiki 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 na nilikuwa napanda juu. Kila siku nilikuwa napanda juu. Lakini hapa kuna kitu niliingiza kitu fulani, naona nateremka sasa. Mbona nateremka kabisa? Kwa sababu nimeingiza kitu hivi. Sasa mwenyewe pale utatofautisha kwamba hiki kitu ulichokiingiza na kile kitu cha mwanzo ulichokuwa kipi bora. Sijui unanielewa hapo? Ehe, kipi bora? Sasa pale kama mtu mwenye akili utastuka haraka sana, kwa sababu wala haijifichi wala nini, kiko wazi kabisa. Pale utatofautisha mwenyewe kwamba mimi natakiwa niishi maisha gani. Hata mimi babake nilikuwepo huko nyuma, enzi hizo. Nilikuwa kweli nagombaniwa, watu wanakuja na kifahari pale na nini, wanakuja na magari yao na nini, wanakuja pale na mahela yao, lakini nilikuwa akili yangu ilikuwa imetulia kwamba vile vitu wanavyokuja navyo ni vya kwao wenyewe. Umeona, ni vya kwao. Mwisho wa siku yule akishamaliza usta wangu mimi ataondoka na vitu vyake, ataenda kumfuata mtu mwingine ambaye Ana ustawi hali ya juu, alafu atamtisha kwa vile vitu alivyokuja navyo mimi. Kwa hiyo natakiwa nitafute vitu vya kwangu mimi mwenyewe ambavyo vitanisimamisha na familia yangu nitengeneze. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa watu kama wale mimi nilikuwa nafungia mlango. Walikuwa wengi tu na nilikuwa nafungia mlango. Umeona? Naangalia maisha kwa sababu najijua maisha yangu nilikotoka. Kwa hiyo nilikuwa natumia ule muda ili nitengeneze familia yangu mimi mwenyewe na maisha yangu ambayo nitakao kuja kusimama nayo mimi mwenyewe. Kwa sababu yale maisha wanaokuja nayo ni ya kwao, alafu yana mwisho. Mwisho wa siku mimi nikichuja nikirudi chini, atanifukuza mimi na lambo yule. Kama nilikuwa nakaa kwake atanitoa nje na lambo au ataniletea bwana pale ndani pale. Kwanza kwenye mimi naamini uchawi upo. Mimi naamini uchawi upo. Uchawi upo kwa sababu gani naamini uchawi upo? Katika kitabu cha dini ninachokisoma mimi unazungumzwa mle uchawi. Na mimi kitabu kile cha dini nakisoma. Umeona? Kwa hiyo uchawi upo. Kama kishasema kitabu cha dini kwamba uchawi upo, basi mimi naamini uchawi upo. Kwa sababu naamini dini ile na nani nayoabudu. Naamini na uchawi upo.
Kona kwenye soka kidogo lazima yanaingia.
Lakini kwenye soka sasa kila mtu anafanya anavyojua yeye mwenyewe kama watu wanafanya, lakini kwa uchawi mimi naamini uchawi upo, lakini kwenye soka kila sehemu kuna imani zake.
Kofia ilikuwa salama.
Kofia ilikuwa salama salimini kabisa. Ilikuwa ile haina mashaka ila yote. Watu walikuwa wanadhani tu, lakini ile ni swaga tu. Yaani kama vile nembo fulani kwamba ukiona kofia basi utamuona Manyika. Mimi naamini kabisa. Yaani naamini na hilo nalisema kabisa, yani kama wadau wasikie, kama serikali isikie, umeona eh? Na nitashukuru sana kama serikali ikisikia, eh? Ndugu yangu, sehemu yoyote maendeleo ya soka, eh? Maendeleo ya soka, sehemu yote unavyoona kuna maendeleo ya soka, basi jua kabisa serikali imeingiza mkono wake kwa asilimia za kutosha. Umeona eh? Sehemu ambazo serikali haijaingiza mkono wake ni mashaka matupu kupata mafanikio. Eh? Chukulia Rwanda, watu wanasema Rwanda wana vita, wanagombana nini, lakini ikifikia swala la timu ya taifa, basi Kagame mwenyewe ndio anaishika ile timu mkononi. Mimi nadhani bado hawajakuwa na elimu hiyo, kwa sababu kama ile mitandao wangekuwa wanaitumia vizuri, basi wangekuwa wanaipatia faida ile mitandao, kwa sababu ile mitandao ni kwa ajili ya kujitangaza wewe mwenyewe, mashabiki wako, kuwaelezea labda kitu gani kinafuata na nini, unaona eh? Kwa sababu mchezaji au star ni kioo cha jamii. Kwa hiyo wewe utakapokuwa unaishi au wewe utakapokuwa unakifanya, basi mtu mwingine atakuwa anakifuatilia kwa makini sana. Kwa hiyo kikiweka katika mitandao, basi watu watakuwa wanakifuatilia kwa makini sana. Kama wangekuwa na ufahamu, mimi nadhani ile mitandao ingewatengenezea maisha vile vile, kwa sababu vitu vingi wangefanya kwa kutumia ile mitandao, na wangeweza vile vile kutanua pato lao kwa kutumia ile mitandao ya kijamii. Ya, nimeanzisha kile kituo kwa sababu tatizo kubwa ilikuwa ni magolikipa. Tatizo kubwa magolikipa na chanzo kikubwa ni mistake wanazozifanya. Kweli niliona hapa Tanzania kuna vipaji vingi sana, lakini bado havijapata waelekezaji ambao watavipeleka katika njia inayotakiwa. Na kubwa kabisa ambalo mimi ambalo limenipa moyo baada ya kutoka hapa kwenda Oman, kwenda kufanya kazi Oman. Nilienda kufanya kazi Oman kule kwenye timu moja inaitwa Sibu. Ile Sibu ni ya ligi kuu pale katika professional league ya Oman. Niliwakuta makipa wa pale ndio walikuwa sababu kubwa ya ile timu kufungwa magoli mengi, kwa sababu walikuwa wanafungisha magoli mengi sana. Walikuwa hawajiwezi. Kwa hiyo niliwachukua wale makipa, nilianza na moja mpaka wakaja wakafika 16, yani ile ustadi wao. Umeona, na mpaka raundi ya kwanza wale makipa, yule kipa ambaye alikuwa anacheza katika timu ile akachukua wachezaji nani kipa bora. Raundi ya kwanza inaisha. Raundi ya pili yule kipa akachukua kipa bora. Umeona? Kwa hiyo niliweza kuwabadilisha, wakaja wakabadilika, wakawa ndio roho ya timu. Umeona? Na Mwarabu siku zote kumsifia Mswahili ni ngumu sana. Umeona? Lakini ilibidi wale Waarabu wenyewe wafungue mdomo wakanisifia wenyewe. Wakasema kweli kocha wa magolikipa kaja kutubadilishia makipa wetu, yani kimazingaombwe. Umeona? Kwa hiyo sasa nilivyotoka kule nikaona hivi kuna kweli watu wanabadilika. Kama nilikuwa naweza kuwabadilisha wale ambao hawajui mpaka wabadilika wamekuwa mastaa pale. Hivi kwangu mimi huku kuna nini? Na ndio maana nikastopisha kwenda Omani, nikasema ngoja nifungue hiki kituo. Ingalau mwanzo ni mgumu, lakini mimi nitahakikisha mpaka tunapata makipa ambao wako bora na wataisaidia nchi wawe wengi, sio wa kuwatafuta tena. Umeona? Kwa hiyo ina maana hataki.